Wamiliki na wadau wa magari ya kukodi wamepinga mapendekezo ya tozo mpya za leseni kiasi cha shilingi milioni 1 kwa magari hayo na kusema utekelezaji wa kanuni hiyo utasababisha sekta hiyo kufa kutokana na kuwa na idadi ya malipo ya kodi tofauti na kodi hiyo ya leseni za magari ya kukodi. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anayo taarifa zaidi.
Wakitoa maoni katika mkutano wa kujadili kanuni mpya za tozo za leseni kwa magari ya kukodi ulioandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Ardhini LATRA jijini Dar es Salaam, wamiliki na wadau wa usafiri wa magari hayo ya kukodi wamependekeza kiwango kufikia shilingi 350,000 badala ya shilingi milioni 1.
Sisi tunaliona hili ni tozo, ni pendekezo ambalo liko juu sana, kwa sababu kwa kawaida mimi kama mzoefu ninapotathmini uwezo wa gari kama moja, hainipelekei kwamba hiyo milioni 1 italipa au italipa. Sana sana mwisho wa mwaka hiyo mwenye kosta moja atafunga, dereva atakosa ajira, hiyo gari atauza, huyu mtu badala ya kuendelea atapotea kiuchumi.
Kusema kweli, hizi kanuni zinaenda kutukandamiza sisi wamiliki na madereva na hata kwa wengine kwenye ajira, kwa sababu hapa sasa hivi hizi kategori wanazoziweka ni mfano kwamba ukitaka kufanya kitu fulani ukaombe tena leseni. Kwa mfano ukiwa na leseni ya tours hautaruhusiwa kufanya kazi ya private hire. It means kwamba kama unakwenda kwenye mazishi ukaombe kibali, na ukiwa na private hire ukitaka kwenda kazi ya tours inabidi ukaombe tena kibali cha tours.
Bei ishushwe kwa sababu mazingira ya hizi kazi bado wao kama mamlaka hawajapanga bei kamili ya kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa tofauti. Bado hatuna specific rate ya bei. Kwa hiyo kwa pendekezo la kusema leseni ya gari za kukodishwa hiyo ni milioni 1, sisi tunaiona bado ni ada kubwa, kwa sababu ndani ya hiyo leseni kuna item kama tatu nne. La kwanza utatakiwa ufunge VTS kwa ajili ya kumonita gari lako. La pili utatakiwa utoe ticket ya electronic kama sasa hivi mifumo inavyotaka na serikali yetu ilivyobadilika kwenye mifumo ya ukusanyaji kodi na mifumo ya kisasa. Kwa sasa unaona ni kuna mzigo mkubwa unaobebeshwa mmiliki.
Akiwasilisha mapendekezo ya kanuni hizo mpya kwa wamiliki na wadau wa magari ya kukodi, mkurugenzi mkuu wa LATRA Bwana Gilead Ngewe, pamoja na mambo mengine, amesema kanuni hizo zimezingatia kumlinda mmiliki wa gari pamoja na abiria anaowabeba na kuendesha kwa mfumo wa kisasa wa kielektroniki katika utekelezaji wake.
Kanuni zilizopo zitatumika. Ipo kanuni inasema ukichezea vehicle tracking system, gari hiyo ifungiwe sio chini ya siku 30. Sio chini ya siku 30. Naomba hilo mlisikie vizuri sana. Sio chini ya siku 30. Kwa hiyo ni siku 30, 31, huko mwishoni naishia wapi haijulikani.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.